Hata milele. Wewe ni mwema. Muumba wetu. Wewe ni mwema. Mtawala wetu. Wewe ni mwema. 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 Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Nakuabudu. Ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Tunakusifu. Ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya! Watazamaji wa Ong'atet Television, mimi ni Mtume Stanley Kaptingei, naja mbele yenu kuwaletea habari njema inayofikia watu yote, habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, habari ambaye Yesu Kristo alisema, enezeni injili hii mpaka mwisho wa dahari, na alafu yeye atarudi. Siku ya leo nitawaletea habari juu ya Roho Mtakatifu. Mahubiri yangu itasimamia kuletea wewe ujue ni nani huyu Roho Mtakatifu. Unaweza kusema mada ni nani huyu Roho Mtakatifu? Nitakuletea habari juu ya huyu Roho Mtakatifu. Alafu kwa kusikia habari hii utakuwa umejua ni nani Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaenda kuomba kabla ya sisi kuendelea. Baba uishie milele, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje hata wakati huu ninapohubiri juu ya Roho Mtakatifu. Ninakuomba Roho Mtakatifu uweze kushuka na kujihubiri wewe mwenyewe. Mimi ni chombo chako sasa hata tamati. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Kwa hivyo mwalimu ni Roho Mtakatifu ambaye atakufundisha zaidi kuliko vile mimi nahubiria wewe. Nataka kuwaongoza katika kitabu cha Joeli, Joeli 2 haya wa 28 na 29. Nabii Yoeli alitabiri haya maneno alipotumiwa na Mungu. Akasema, hata itakuwa baada ya haya ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hivyo enendeni mkihubiri ya kwamba ufalme wa mbinguni umekuja, na kufufua wafu na kuponya wagonjwa na kutoa pepo na kutakasa wenye ukoma. Kama hakuna ishara hata kidogo ya hizo ambayo Yesu alisema mfanye, ni kwamba haujajazwa Roho Mtakatifu. Kama hakuna hata ishara ndogo ya kufukuza homa, ya kukuwa na ujasiri kuhubiri, itakuwa wewe umeamini Yesu lakini hauna nguvu. Na kama hauna nguvu, kwa hivyo shetani atakushinda.
Mambo ya ulimwengu hii yatakushinda, sababu utafichana mpaka wapi? Kina Petro na wafuasi wengine walifichana, lakini siku ile walijazwa Roho Mtakatifu, walikuwa na ujasiri kuhubiri ya kwamba huyu Yesu mliyesulubisha ndiyo katika jina lake huyu kiwete anatembea kwa jina lake. Hawakuogopa tena watu washike au wafunge. Hawakuogopa kumwambia kiwete amuka na uende. Hata wewe na mimi ndugu yangu, inatupasa kujazwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuhubiri, kwa sababu kwa wakati huu Yesu yuko karibu kuja, ili tuweze hata kusaidia kutawala katika nguvu ya Yesu, kutawala magonjwa, kutawala kifo, kutawala, kuondoa, kutoa mapepo ambayo inaangamiza watu, kufunga chochote ambacho tunaweza kufunga, sababu Yesu alisema chochote mtafunga hapa duniani itaweza kufungwa huko mbinguni. Kwa sasa watumishi wanaofanya kazi ya Yesu ni wengi sana, lakini naweza kusema hawatafanya kama vile Yesu alikuwa anafanya. Naweza kusema ya kwamba hakuna ishara kwa wingi ya yale Yesu alikuwa anafanya. Sasa mimi naweza kufikiria ya kwamba labda hatujajazwa Roho Mtakatifu. Nataka kukuchia wewe mtazamaji siku ya leo kusema tunapaswa kujazwa Roho ya Mungu. Tunapaswa kumiminikiwa. Unasikia hiyo Kiswahili ya kusema kumimina, yaani inamwagwa. Unamwakiwa Roho Mtakatifu mpaka unafurika na kama umemwakiwa maji, ili tuweze kuwa na sura ya Mungu na kuwa mfano ya Mungu. Nataka kuwachukua nyuma katika kitabu cha Samueli. Samueli ya kwanza 7. Mnajua Samueli alikuwa mtoto ambaye Ana mke wa Elkana aliyekuwa tasa alilia hekaluni kule nyuma nyuma kama watu wametoka hekaluni, akiomba Mungu afunje utasa na ampe mtoto. Hapa tunaweza kusema Roho Mtakatifu inafunja utasa, inafunja ukame, inafunja chochote ambacho mtu hawezi kufanya. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba huyu Roho Mtakatifu tukijazwa, hakuna kansa itasimama. Nakumbuka hadithi ya mama aliyetokwa damu miaka 12 na alitumia fedha zake nyingi kwa kujitibu na ugonjwa hakusikia, lakini aliposhika vazi la Yesu, hiyo kansa ilikwisha na mwili wake ilirudia hali yake. Wandugu na wadada, katika upako huu wa Roho Mtakatifu ambaye ninahubiri hata sasa, kama wewe umeugua ugonjwa wa kansa miaka nyingi, ama diabetes ama corona, pona kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliyeponya mama huyo aliyetokwa damu miaka 12. Mimi naamini, mimi ni shahidi ya Yesu Kristo. Mimi nahubiri kwa sababu mimi ni shahidi wa Yesu Kristo.
Naamini kansa atatii neno langu na kuondokea wewe. Ukimwi itatii, arthritis itatii, magonjwa mengine yote na udhaifu wowote itatii mahubiri hii, kwa sababu nahubiri katika upako wa Roho Mtakatifu. Kiwete, wakati Petro aliamrisha uwete, uwete iliwachilia kiwete, ilitii sauti ya Petro aliyesema, sina fedha wala dhahabu wala chochote, bali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuka na uende. Uwete uliondoka, kiwete aliamuka na kutembea. Watu wote kanisani waliona kiwete akirukaruka na kucheza na walishangaa sana. Yesu Kristo ni sawa jana, leo na hata milele. Roho Mtakatifu ni sawa jana, leo na hata milele. Mungu Baba ni sawa jana, leo na hata na milele. Mungu ni Roho, na malaika wake wanaongozwa na Roho Mtakatifu hiyo hiyo ya Yesu, ya Yesu na ya Mungu Baba na Roho Mtakatifu, utatu wa Mungu. Kwa hivyo nikihubiri sasa hapa, ninahubiri chini ya upako wa Roho Mtakatifu, yule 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 aliyefufua Kristo kutoka wafu, aliyefunua makaburi, yule Roho Mtakatifu yule yule aliyepasua miamba na kupasua pasia iliyokuwa nakawa kanisani. Hiyo Roho Mtakatifu iko juu yangu sasa nikihubiri, na anaweza kufanyia wewe yale amewafanyia watu wengine. Kama unaamini Yesu Kristo anaweza. Kama unaamini Yesu Kristo alifufuliwa na Roho Mtakatifu, basi unaamini roho yake, na roho yake yu juu yangu hata sasa. Roho Mtakatifu aliongoza Yesu jangwani. Roho Mtakatifu aliyefufua Lazaro. Yesu Kristo alifufua Lazaro kupitia Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alibadilisha maji kuwa divai kupitia Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alisema wale wanaoniamini mimi watafanya mambo kama mimi na watafanya makuu zaidi, maana ninaenda huko kwa Baba. Ilipofika siku ya Pentekoste, Yesu alituma Roho Mtakatifu kwa ngurumo, na watu 120 walipokea na walinena katika ndimi mbalimbali vile aliongozwa na Roho Mtakatifu kunena. Naomba ya kwamba hata wakati huu nikihubiri, Roho Mtakatifu itakuangukia kupitia runinga hii na atakuongoza uamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wako, na ataongoza wengine kuacha dhambi zao, na ataongoza wengine kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na kwa sababu mimi naamini, mimi niko na Roho Mtakatifu na mimi ni mtume wa Mungu, kama vile Samueli wakati wa Agano la Kale. Samueli alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa hakimu ya Israeli.
Na alikuwa kuhani. Katika Samueli ya kwanza 7, tukianza na mstari wa 9, ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia. Hata mimi sasa namlilia Bwana Mungu kwa ajili yako wewe unayetazama runinga hii. Namlilia Bwana kwa wagonjwa, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya watu ambao wamefinyiliwa na taabu mbalimbali, kwa ajili ya watu ambao wameshikwa na fukara ya ajabu, wanakuwa maskini hata hawajui mbele na nyuma. Nahubiri Injili ya Yesu kwa watu hawa yote. Nahubiri kwa watu hata wale ambao wanasema ni tajiri, ambao wanakabiliwa na shida mbalimbali na hata wanaangamia kwa mawazo mbaya. Tangazia hawa Yesu ni Mwokozi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Nahubiri tena kwa ajili ya nchi yetu. Natangazia hii nchi ya kwamba wakubali Yesu kuwa Bwana katika nchi yetu, katika serikali yetu, katika watu yetu, ili Roho Mtakatifu ishukie nchi hii aweze kutulinda kutokana na majanga mbalimbali na kutokana na maadui ya Kenya. Mwito wangu ni hiyo ambayo Mungu aliniitia. Nalilia nchi yetu ya Kenya, mji wetu ya Eldoret, kaunti yetu na watu mbalimbali, kama vile Samueli alikuwa akifanyia Israeli. Nasoma mstari wa 13. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Beth-kari. Wakati Samueli alipotoa sadaka kwa ajili ya maombezi ya Israeli, Wafilisti walianza vita na Israeli. Tunasikia katika mstari wa 12 inasema, hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana. Ni maombi yangu atume ngurumo kwa hali yako ambayo labda wewe una maadui wanaopiga wewe. Kwa sababu Samueli alikuwa akihudumu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mimi nahudumu kwa nguvu hiyo hiyo hiyo. Wacha Mungu angurumie hali yako. Kama ni machungu katika mwili, wacha Mungu angurumie. Alipiga Wafilisti kwa ngurumo kubwa sana kama ya radi. Wacha Yesu angurume, yeye ni Simba wa Yuda, kwa mwili yako sasa, na kila ugonjwa na kila taabu na kila ambaye huwezi, Mungu akuwezeshe, ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli Ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi. Yesu akinguruma, sharti shetani Mfilisti kwa hii maandiko sasa ni shetani, ni adui yako. Yesu akinguruma, Roho Mtakatifu ya Yesu ambaye ninahubiri akinguruma, kama umejua ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, kama umekubali Yesu Kristo anaishi ndani yako, ni mapenzi yangu angurume huyo Roho Mtakatifu katika maisha yake, katika mwili yako, katika hali yako. Isaia alitabiria Waisraeli tena akamwambia, mpaka mumwagiwe Roho Mtakatifu kutoka juu, na jangwa litakuwa shamba inayotoa chakula, na shamba mbaya itakuwa shamba nzuri. Kwa hivyo ninataka kusema, kama maisha yako imekuwa kama jangwa, unajiona si kitu, wacha siku ya leo umwagiwe hii Roho Mtakatifu ambaye ikimwagiwa hautakuwa jangwa tena, bali utapata wingi, utakuwa na wingi wa rehema, utakuwa na wingi wa vitu ambayo ulikuwa unahitaji, utarejesha yale umepoteza. Kama Roho Mtakatifu amekuongoza maisha yako, na kwa ajili ya mahubiri haya, ni maombi yangu ya kwamba kila kitu shetani amekunyang'anya, iwe ni mali, iwe ni watoto, kwa ngurumo ya Yesu katika sauti hii ya mahubiri haya, yarejeshwe kila kitu yako, urejeshewe afya yako, urejeshewe heshima zako, urejeshewe faida zako, urejeshewe mashamba yako. Tunasikia miti na mashamba ambayo Wafilisti walikuwa wamepokonya Waisraeli ilirejeshwa. Ni maombi yangu ya kwamba kila kitu yako uliyepoteza kwa mwovu, kwa watu, kwa kila hali, Mungu akurejeshe leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ninaenda kuomba. Napoenda kuomba na nawaongoza wale ambao hawatakubali Yesu, sababu hiyo ni hatua ya kwanza. Useme nyuma yangu, Bwana Yesu, nakubali wewe kwa kiongozi wa maisha yangu. Najiwachilia mikononi mwako, unijaze roho yako. Amen. Kama umesema namna hiyo, umeokoka na Mungu anakujaza Roho Mtakatifu. Usirudie dhambi tena ama hali yako ya mbele. Kama wewe ni mgonjwa, na kuomba ushike mahali ambayo unasikia machungu sana, ama ushike kifua yako, ama ushike mbele ya kichwa yako. Naenda kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, tazama mgonjwa huyu. Yesu Kristo alisema, enendeni kokote ulimwenguni, mpose wagonjwa na mfufue wafu. Nafufua wale ambao wanalala vitandani ama sakafuni, waamuke katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji kamili kutoka kichwa mpaka miguu katika jina la Yesu. Pona sasa. Mungu, pokea sifa na utukufu kwa wale wote wanaopona na kwa wale wote wamekubali Yesu kuwa mwokozi yao. Asante Mungu, jina lako litukuzwe na ufalme wako uishi katika nchi yetu ya Kenya. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.